Karibuni tutafakari tena pamoja, hasa katika kipindi hiki cha Majilio, ambapo tafakari yetu inasema Kristo atakuja tena, na ujumbe wetu wa leo unasema Yesu anatufundisha nini? Maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo na hata yale ya mama yake, tangu kupashwa habari, kuzaliwa mpaka kupaa kwake, yamesheheni mafundisho mengi sana. Ukichunguza vizuri utagundua kila jambo ambalo Yesu alilitenda au kulisema, na pia alilotendewa au kuambiwa lilifanyika ili sisi tupate kujifunza. Ndiyo maana Yesu anasema, njooni kwangu, mjifunze kutoka kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 mpaka ule wa 29. Utaona wanafunzi wa Yesu walibakia kuwa wanafunzi. Hakuna hata mmoja wao ambaye Yesu alisema kwamba huyu amefuzu au amehitimu. Kama tulivyoona katika tafakuri ya nyuma, Yesu aliwaita wanafunzi wake wakae naye kwanza. Maana yake alitaka wao wakae naye ili waweze kumjifunza. Katika kumjifunza walimwelewa, wakamzoea na kumfanania. Ndio maana ilikuwa rahisi sana mtu kuwatambua. Tunaona hilo katika Matendo sura ya 4 mstari ule wa 13. Vilevile tuliona jinsi Petro alivyogundulika kirahisi, ijapokuwa alijitahidi sana kujificha pale Yesu alipokuwa akishtakiwa. Hiyo tunaisoma katika Yohana sura ya 18 mstari wa 17 na vilevile mstari ule wa 25. Hata yule mtu kipofu aliyeponywa na Yesu akawa anashindana kwa hoja na Mafarisayo ambao walimtaka amshutumu Yesu, lakini yeye akasimamia ukweli. Mafarisayo waliishia kusema, wewe ni mfuasi wa mtu yule, yaani Yesu. Na hii tunaiona katika Yohana sura ya 9 mstari ule wa 28. Na kweli, maana hata Yesu mwenyewe alisema, mkipendana watu wakiwaona watajua kuwa ninyi ni wanafunzi wangu. Hiyo tunaisoma katika Yohana sura ya 13 mstari wa 35. Vilevile tuchukulie mathalani usemi usemao, ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Usemi huu umeanzia kwa Yesu alivyomkanya Petro asiutumie upanga kupigana wakati Yesu alipokamatwa pale bustanini Getsemani. Hiyo tunaiona katika Yohana sura ya 18 mstari wa 10 na vilevile tunaiona katika Mathayo sura ya 25 mstari wa 52. Petro alikuwa tayari kumwaga damu kumtetea Bwana wake, lakini Yesu alimzuia asifanye hivyo. Sio vizuri. Petro alikwisha kumkata mtu sikio, lakini Yesu hakumruhusu au hakuruhusu damu imwagwe na wafuasi wake katika kumtetea, na hivyo alifanya muujiza wa kumponya yule aliyekatwa sikio mara moja. Hiyo tunaiona katika Luka sura ya 22 mstari wa 51. Sasa kwetu sisi Ni mara ngapi tunakuwa wepesi wa kujitetea pale tunapoona maslahi yetu yanaingiliwa, hata kufikia hatua ya kumtoa mtu damu. Wakati mwingine tunapambana hata pale ambapo sisi ndio wenye makosa. Mara nyingi tunadhani kuumiza ndiyo njia ya kujitetea. Tukisikia mtu amesema neno, jambo lolote tu dhidi yetu, basi hatulali mpaka tumfuate, tumpe vipande vyake hata akome. Tunapenda sana kulipiza kisasi au kukomoa wengine. Katika tukio la Petro kukimbilia kutumia upanga, Yesu anatufundisha tusiwatendee wengine mabaya, kwani baya linamrudia mtenda. Petro alidhani anafanya vyema kumtetea Yesu, lakini Yesu anamwambia, rudisha upanga wako alani, maana yeyote anayeutumia upanga atakufa kwa upanga. Mathayo 26 mstari wa 52. Sasa utaona katika maeneo mbalimbali watu wanawaadhibu wengine na kujitetea. Nimetenda kwa haki maana anastahili. Yaani amemfanyia mtu kitu kwa sababu mtu huyu anastahili. Pengine anamtimua mtu, yaani anasababisha mtu kufukuzwa kwa kosa hata dogo. Mtu anakuwa kimbelembele wa kuripotisha wengine kwa wakubwa. Hapumziki, bali kazi yake ni kuchakura kama kuku akitafuta lolote la kuripotisha, tena baya wala sio zuri. Halafu anajiona anafanya vizuri. Hajui siku yake itafika na cha motoni atakipata. Wengine kazi yao ni kuwatazama wengine kwa husuda. Hawaoni jema, bali wanatafuta mabaya na kuwaharibia. Lakini Yesu anasema, rudisha upanga alani mwake, maana hayo unayotaka kumtendea mwenzako yatakurudi siku moja. Fundisho hili ni sawa na lile jingine ambalo Yesu alisema, usimhukumu au usihukumu ili usije kuhukumiwa. Hiyo tunaiona katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 1. Kwa maana jinsi tunavyowahukumu wengine ndivyo nasi tutakavyohukumiwa. Mathayo sura ya 7 mstari ule wa 2. Na kipimo kile kile tunachokitumia kwa wengine ndicho hicho hicho kitakachotumiwa kwetu. Tunasoma katika mstari huo huo wa 2, yaani Mathayo sura ya 7 mstari wa 2. Tujifunze kutoka kwa Nikodemo, yule Farisayo mwema ambaye aliwauliza Mafarisayo wenzake, je, sheria yetu humhukumu mtu kabla ya kumsikia kwanza na kujua anafanya nini? Hii inapatikana katika Yohana sura ya 7 mstari wa 51. Tusihukumu kwa kuangalia mambo juu juu, tuhukumu kwa haki. Yohana 7 mstari wa 24. Tuliona habari ya mamajusi waliokwenda kumtembelea mtoto Yesu. Tuliona mabwana hawa walimletea mtoto Yesu zawadi mbalimbali za gharama kubwa. Na vile vile tuliona baada ya hapo familia ya Yesu, Maria na Yosefu waliweza kukimbilia Misri. Tukaona bila shaka zawadi zile ziligharamia safari hii. Sasa je, Tukio hili linatufundisha nini? Linatufundisha kuwa hata sisi tunafanyika daraja kwa mafanikio ya wengine, lakini sio mara zote tunawainua wengine. Kinyume chake, tunawakwamisha kwa jitihada, tena tunafurahia anguko lao. Mbali na hilo, wakati wa mateso ya Yesu, kuna watu waliotenda matendo yaliyotia shime sana. Tuliona kwa mfano tukio la Simon Mkirene aliyebeba msalaba wa Yesu. Biblia inasimulia ya kuwa Simoni alitoka zake shamba, na alipokutana na askari waliokuwa wanamtesa Yesu, walimlazimisha abebe msalaba wa Yesu. Hii tunaisoma katika Marko sura ya 15 mstari wa 21. Hili nalo ni fundisho. Katika waraka wake kwa Wagalatia, Paulo anaandika, chukulianeni mizigo ninyi kwa ninyi, nanyi kwa ajili hii mtatimiza sheria ya Kristo. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 2. Sheria ya Kristo ni upendo. Simoni alibeba msalaba wa Yesu bila kunung'unika kwamba alikuwa amechoshwa na shughuli za shamba. Tujiulize, je, tunawasaidia wenzetu kubeba misalaba yao? Simoni wa Kirene hakusema nimechoka, lakini nitakuombea. Mara nyingi hatupo tayari kubebeana misalaba, ijapo Yesu alitufundisha kufanya hivyo kwa mfano wa Simon Mkirene. Hebu tujaribu kuwaza, ni thawabu gani aliyoipata Simon kwa lile jambo alilomtendea Yesu? Simoni wa Kirene ni mfano mzuri wa kuigwa. Veronika naye alimpangusa Yesu uso. Yesu naye akamwachia chapa ya uso wake kwenye ile leso. Hapo Yesu anatufundisha nini? Yesu anatufundisha kuwa jambo dogo unalomtendea mwingine linaiweka chapa yako ya kudumu katika moyo wake. Katika baraka kubwa ni lile neno analokuambia mwenye shida unapomsaidia. Mungu akubariki. Neno hili ni sawa na ile zawadi aliyoipewa Veronika ya taswira ya Yesu kwenye leso. Je, sisi tunawapangusa wenzetu katika dhiki zao au tuna lefti ya aina aina? Unapo lefti ujue unaukosa uso wa Yesu, yaani ile baraka. Jaribu kuwaza ni taswira ngapi za Yesu tunazozikosa kwa kulefti katika dhiki za watu wengine. Waraka wa Yohana unatufundisha hivi: basi mtu akiwa na mali za hapa duniani, halafu akamwona ndugu yake ana shida, lakini akawa na moyo mgumu bila kumwonea huruma, anawezaje kusema kwamba anampenda Mungu? Hii tunaisoma katika Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 17. Watoto wangu, upendo wetu usiwe maneno matupu, bali uwe upendo wa kweli na wa vitendo. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18. Tumsifu Yesu Kristo.